Yes wadau. Leo tupo Chanika Videte, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Tunakuja na nyumba ya kibiashara mdau wangu kwa bei ya milioni 45 tu. Hii ni nyumba ya kibiashara mdau wangu kama jinsi unavyoona. Yenyewe ndani ina vyumba sita. Kila chumba ni master kasoro chumba kimoja, lakini pia yote na yote ina hii frame hapo unaiona hapo mdau wangu ya biashara. Kama jinsi unavyoona ipo kwenye mtaa safi. Iko mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Iko mita 400 kutoka stendi kuu ya Chanika, stendi mpya inapojengwa. Kama jinsi unavyoona mdau wangu, hii ndio nyumba yenyewe. Hapa mafundi ndio anaendelea na ujenzi kama jinsi unavyoona. Ni nyumba kiwango, nyumba mpya, nyumba safi. Mwenyewe ana jambo lake tu, amekwama mdau wangu. Ni nyumba ya kibiashara, unaweza ukafanya lodge, unaweza ukafanya nyumba ya wapangaji, lakini yote na yote, ngoja tuingie ndani mdau wangu uweze kujionea. Haya ndo mazingira yake. Haya ndo mazingira yake mdau wangu, hao ndo majirani. Ipo kwenye mtaa safi kabisa, mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Kama jinsi unavyoona, hii ndo location mdau wangu. Ngoja tuingie ndani tuweze kuona mdau wangu. Ya, hilo ni geti mdau wangu, geti lake ni la kuslide. Hapo ndo tunaingia ndani mdau wangu, kama jinsi unavyoona. Hilo ndo geti lenyewe la kuslide mdau wangu. Nyumba yenyewe ndo hiyo mdau wangu. Kwa bei ya milioni 45 tu mdau wangu unajipatia nyumba hii safi kabisa yenye vyumba sita. Hii ni nyumba ya kibiashara mdau wangu. Wewe mwenye malengo ya kufanya biashara za nyumba, hebu tutafute sasa tuweze kuonyesha hii kazi. Ina vyumba sita, vyote ni master mdau wangu. Ina feni kama jinsi unavyoona, ina full tiles, ina milango, kasoro chumba kimoja tu ndio single ambacho hakina master. Lakini yote na yote kuna hii hapa frame ni kubwa kabisa mdau wangu, ni wewe tu jinsi ulivyojipanga unakuja unaifanyizia finishing. Ni frame kubwa kabisa mdau wangu. Hebu ngoja tuingie ndani uweze kujionea. Na haya ndio makaro kama jinsi unavyoona ya choo. Ni nyumba mpya mdau wangu. Hebu njoo tuingie ndani uweze kujionea. Nyumba ina vyumba sita mdau wangu, ina vyumba sita vya kulala, vyote ni master. Wewe mwenye malengo ya kufanya biashara, hebu nipigie simu sasa. Hii nyumba unaweza ukaifanya lodge ama ukaifanya nyumba ya wapangaji. Chumba hapa wastani unaweza kupangisha shilingi 60,000 mpaka 50,000 umekosa. Vyumba vyenyewe ndio hivi mdau wangu. Hii ni chumba master. Hii ni chumba master mdau wangu ya kwanza. Kama jinsi unavyoona, nyumba imenyoka mdau wangu hii. Kwa bei ya milioni 45 tu. Ipo Chanika, Chanika mwisho Videte, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Ile single nilikuwa nakwambia ni hii hapa mdau wangu. Nyumba imekamilika mdau wangu. Hii ni public toilet kwa ajili ya wageni na nini. Unaweza ukaifanya lodge ama ukaifanya nyumba ya wapangaji ya kawaida. Hivi ndio vyumba vyenyewe mdau wangu. Hivi vyote ni master kasoro kimoja tu. Kwa bei ya milioni 45 mdau wangu unajipatia nyumba hii safi kabisa. Kama jinsi unavyoona hapa mdau wangu kwenye video yetu. Ina full feni nyumba, taa zinawaka, umeme upo, maji kisima tayari kashachimba, saizi alikuwa anahangaikia kuweka pump ya maji. Kwa bei ya milioni 45 mdau wangu usisite, naomba tuwasiliane tuje tufanye biashara mdau wangu. Hii nyumba ni mpya kwa mtu mwenye malengo ya kufanya biashara, kwa sababu ipo jirani na stendi, ipo na jirani na stendi mpya. Kwa biashara ni nyumba ambayo inafaa kabisa. Kama jinsi unavyoiona mdau wangu, nyumba ni mpya kabisa na mafundi bado wanaendelea na marekebisho, ila mwenyewe amekwama na jambo lake. Wote mnakaribishwa. Ipo Chanika, Chanika Videte, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Kwa bei ya milioni 45 tu mdau wangu unajipatia nyumba hii safi kabisa. Ngoja nikutoe na nyuma kidogo uweze kuona system ya kisima tayari ishakuwa tayari. Bwana ameshachimba kisima tayari. Ni kisima kirefu kabisa ambacho sio cha kubahatisha. Ni hichi hapa mdau wangu. Hichi ndio kisima chenyewe kama jinsi unavyoona, bado pampu tu ili mambo mengine yaweze kuendelea. Bado pampu tu mdau wangu, mambo mengine yaweze kuendelea. Nyumba yenyewe ndio hii mdau wangu, kama jinsi unavyoona imekamilika. Bado vioo tu hapa mdau wangu, na utakuta viko tayari kwa bei ya milioni 45. Wote mnakaribishwa.